Mchezo wa marudiano, umepoteza mchezo wa ugenini na sasa uko nyumbani. Kiufundi unakwenda namna gani?
Okay, kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu nafikiri tuko wazima, sio? So after baada ya kucheza mechi yetu ya kwanza ile tumerudi nyumbani, tumepata section training nafikiri kama mbili hivi na leo tutamalizia. Jambo lenye kutia moyo kwamba wachezaji wote katika afya njema, hatujapata serious injury mpaka sasa hivi, wote wako vizuri, physical mentality wako sawa. Najua naenda kucheza mechi nyingine ya pili. Tumepoteza mechi ya kwanza, tumejaribu kusawazisha kile ambacho kilionekana katika mechi ya kwanza na I'm happy wachezaji wameweza kupokea, wameweza kufahamu, tumeona makosa yetu tunayarekebisha na tumeweza kuyarekebisha kwa kiwango kikubwa, na naamini tuko vizuri, tuko sawa kwa mchezo wa kesho. Physical, mentality, tactical approaches, tuko vizuri mno.
Baada ya mechi ya kule Kongo, umepata muda sasa wa hiyo tathmini ambayo mmeifanya kama benchi la ufundi, mapungufu ambayo yameonekana kuweza kuyafanyia kazi?
Of course tumepata muda japo ni muda mchache. Unajua hizi mechi back to back zina aina yake ya muda, sio? Tumepata muda mchache, lakini nafikiri kwa muda ambao tumepata tumeweza kurekebisha. Tumeelewa section training, tumeingia darasani, tumeingia kwenye pitch. Kwa hivyo nafikiri theory na practical imeweza kutusaidia mpaka leo tuko sawa, na naamini kwamba tuko vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho. Ni tunalijua hilo, sio? Najua ni mechi ambayo ni mechi ya maamuzi kwetu sisi, sio? Kwa hivyo baada ya kupoteza mechi ile tulijua kwamba tuna mechi nyingine nyumbani ambayo itatupa maamuzi manake. Kwa hivyo mimi nafikiri hatutaki kucheza kwa pressure sana, lakini tunataka kupata matokeo hii mechi na lazima tupate matokeo. Kwa hivyo tuna strategies ambazo tunajua vipi tutapata matokeo. So ni mapema mno kuzisemea sasa hivi, lakini after game mtaona, sio?
Tafsiri.
Nafikiri kila mechi na ugumu wake. Hakuna mechi rahisi kwenye qualify AFCON. Hizi mechi ziko ngumu na mimi najua kama Guinea wanaweza kashinda mechi zao zote mbili, sio? That's why tumejaribu kupush kupata matokeo katika mechi ya mwanzo. Unlucky hatukuweza kufanikiwa. So that's narudia tena kusema kwamba tunahitaji kupata matokeo katika mechi ya kesho kwa vyovyote vile ili kuona tunakuwa na gap baina ya sisi na Guinea. At the same time tunawapa pressure Congo vile vile. Kwa hivyo race bado zinaendelea, sio? Muhimu mtu kushinda mechi yake ambayo inafuata mbele, na sisi tutapush kwa nguvu zetu zote kuhakikisha kesho tunapata matokeo. Tunahitaji kuona section training ya leo jioni, sio? Mpira hauwezi jua, sio? Unaweza kufanya training ukapata some players ukapata injury. Kwa hivyo baada ya section training yetu ya jioni tutajua nani anaweza kuanza, nani anaweza au tutaenda vile vile. Kwa hivyo baada ya section training tutapata jibu. Sasa hivi tunaendelea kufanya mazoezi kwanza. Tunalijua hilo na tumejaribu kulifanyia kazi. Tumejaribu kwa hizi siku mbili tatu ambazo siku mbili baada ya kurudi, nafikiri ikiwa unataka kupata matokeo lazima uwe na sharpness kwenye attacking. Na nafikiri moja ya tatizo ambalo tulikuwa nalo katika mechi iliyopita ni kipande chetu cha mwisho cha umaliziaji, sio? Kwa hivyo tumejaribu kulifanyia kazi katika hizi siku mbili tulizokuwa tunafanya training na naamini tutafanikiwa kwa kiasi fulani, sio? Tukiwa na sharpness striking, nafikiri tunaweza hata defense ikiwa aina gani tunaweza tuka beat na tukascore goals. Kwa hivyo tumelifanyia kazi kitu hicho. So. Mimi nahisi kwanza sitaki kufananisha mechi ya kesho na mechi ambayo sio ambayo tulicheza nyumbani. So nafikiri ni mechi mbili tofauti, sio? Zina strategy mbili tofauti, lakini actually mimi naona kama ni maneno tu. Tumecheza mechi nyingi Tanzania na tumepata matokeo, sio? Kwa hivyo watu wanaamini hicho. Kwa siku za karibuni hatujaweza kupata matokeo mazuri. Of course tumekaa na wachezaji wetu, tumejaribu kuambia waondoe hiyo mentality kwamba tunaweza kucheza popote tukapata matokeo. Of course kuna some pressures ya fans kidogo kwa sababu wanahitaji matokeo, sio? Kwa hivyo ikiingia kwenye wachezaji kidogo inakuwa shida kulingana, lakini tumejaribu kuwa psychological kwa kutengeneza wachezaji wetu kwamba tunaweza tukapata matokeo hata nyumbani, na hicho kitu kinawezekana kwa sababu tumefanya huko nyuma. Nakumbuka baadhi ya mechi tumeweza kufanya na tumepata matokeo hapa, ikiwamo hawa Kongo. Nafikiri last time tulicheza nyumbani tuliwafunga 2-0 kwenye mechi ya friendly match nafikiri kama. Kwa hivyo tunahitaji kuondoa hiyo na tunafanyia kazi kuhakikisha kwamba kila mchezaji wetu ana pick up hiyo kwamba tunaweza tukapata matokeo hapa nyumbani na inshallah tutapata matokeo.
Kesho.
Inshallah.
Bingwa atakuja kufanya nini?
Umesema hapo mashabiki wanaweza kuwa wanatia pressure kidogo kwa sababu wanahitaji matokeo. Sasa kuhitaji kwa matokeo kwa mashabiki pia inaweza kuwa ni hata kwa sababu Guinea amepata matokeo katika mchezo uliopita. Inaweza kuongeza pressure zaidi kwa wachezaji kutoka kwa mashabiki. Pia umewagusia wachezaji wako kuhusu pressure ambayo pengine kesho wataipata kwa sababu
Kama ambavyo wamesema mwanzo, tumekaa na wachezaji, tumejaribu summarize vitu vingi, sio ikiwamo hilo ambayo bado tuna matatizo ya katika kipindi hichi kifupi hatupati matokeo. Kwa hivyo mimi nafikiri wachezaji wetu waelewa sasa hivi wanakuwa wana progress more professional, nafikiri kitu kama hicho, tuko advance kiasi fulani, sio? Kwa hivyo wameadapt hali na nafikiri kesho mtaona vipi wanabadilika, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri ni swala la muda tu. Kwa hivyo tunajaribu kuondoa hii hali kuhakikisha kwamba mechi za nyumbani na kwa advantage kwetu sie na tunapata matokeo. Kama ambavyo mmesema mwanzo, back to back ni mechi ambazo hazina muda mrefu, sio? Nafikiri tumekaa baada ya mechi tarehe 10, tuna siku tatu tu hivi traveling, section training, lakini mimi nafikiri tumekuwa wazoefu wa mechi kama hizi, sio? Na muda unatosha kiasi fulani kwa sababu there's no way, sio? Kwa hivyo nafikiri tumepata muda kama ambavyo mmesema tumeingia class na tumeingia kwenye pitch, tumejaribu kurekebisha na kuchukua vile ambavyo tulifanya katika mechi iliyopita, na naamini tuta progress na tutafanya vizuri katika mchezo wa kesho.
Asante.